MCL Digital.
Pamoja na kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini tupambane namna gani tunaenda kuboresha makazi yetu ili anapotoka shuleni apate mahali pa kukaa akafanya homework zake anazopewa kule shuleni, lakini aweze kupata hata mwanga aweze kujisomea kwa masaa 2 matatu, kwa sababu tumeona pia ni kikwazo. Hata kama walimu wanafundisha usiku na mchana, wanahimiza, bado mtoto anahitaji nafasi ya kupata muda wa kurudia yale aliyofundishwa. Anarudi nyumbani anakuta hakuna namna, hakuna mahali anaweza kukaa na akafanya assignment zake, akapata homework zake akafanya. Lakini pia tumegundua kwamba haiwezekani hata kama walimu watafundisha na kufanya coverage ya syllabus mwezi Machi au mwezi wa tano, hata kama watafanya marudio kwa namna gani, haiwezekani malengo haya kufikiwa kama bado hatutapata suluhu ya hii changamoto ya chakula mashuleni. Haiwezekani mtoto atoke nyumbani saa 12 mpaka saa 12 jioni hajapata kipoza njaa cha namna yoyote, alafu tuombe matokeo mazuri kutoka kwa walimu. Hawa ni binadamu kama sisi.
Tuna changamoto moja. Kwanza 2018 wazazi wote tulikuwa tunachangia kitini kimoja cha mahindi, kilo 1 ya maharage na shilingi 1,000 ya kumlipa mpishi. Lakini hali ilipoharibika sana, tukasisitiza kwanza. Kwa sasa wazazi tumekaa tukajiajiri, tumeshaanza kuchanga tangia form 1 mpaka form 4. Kila mzazi anachangia mwanawe kitini kimoja cha mahindi ili kusudi pale shuleni wale makande masomo yaweze kuingia vizuri.
Manufaa. Mimi binafsi nilikuwa siwezi kujenga nyumba kama hii, lakini tulipoungana tukawa wote pamoja, ikawa nguvu kubwa, tukafanikiwa kujenga nyumba za bati. Sisi binafsi tulikuwa hatuwezi.
Kivulini kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Misungwi tunatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango kazi huo una maeneo manane na yenye shabaha mbalimbali. Kwa mfano, eneo la kwanza ni kuimarisha uchumi ngazi ya kaya, lakini pia kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ifikapo 2022 kwa asilimia 50, kupunguza mimba za utotoni kutoka asilimia 27 ya sasa kwenda asilimia 5, kupunguza ndoa za utotoni kutoka asilimia 47, lakini kuongeza stadi za malezi kwa walezi, wazazi. Kwa utaona shabaha hizo zote sasa tumekuwa tunatekeleza tukiwa na kamati za ulinzi na usalama za vijiji, kata. Baada ya kuwa tumetekeleza mpango huu kwa Misungwi, kwanza ilifanyika tathmini ya kwanza. Tulibaini kwamba moja ya changamoto katika wilaya ya Misungwi kwamba kuna mahusiano ya karibu sana kati ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na matumizi mabaya ya rasilimali fedha zinazotokana na mavuno yanayotokana na mazao, ambapo utakuta kuna wimbi kubwa la utekelezaji wa familia na kuwa wanawake wengi wanatoka mjini kuja kujiuza huku, maarufu kama nzige. Sasa nzige wanapokuja, athari zake wanaacha watu hawana makazi bora, watu hawawezi kutoa mahitaji ya shule, yanachangia mimba za utotoni na nini. Kwa katika kampeni za mwanzo tulielekeza sana kushughulika na kutokomeza nzige, lakini baada ya kuwa sasa watu wanalima, mavuno yatumike nini? Wanafunzi wengi wanatoka kwenye kaya ambazo zina makazi duni. Watoto hawa athari yake mojawapo unapotoka kwenye kaya duni ni kwamba huwezi kuwa na uwezo wa kurudi ukajisomea ukawa na hamasa ya kusoma. Idadi kubwa ya wakazi wanaishi kwenye nyumba duni. Kwa hiyo tukaona tutumie fursa hii kuhamasisha ujenzi wa makazi bora, kwanza tukiwa tunachangia kwenye shabaha ya kwanza ya MTAKUWA ya kuimarisha uchumi wa kaya na maendeleo ya kaya. Lakini pili, kuna mahusiano ya karibu sana kati ya nyumba duni Na matumizi makubwa sana ya gharama za matibabu kutokana na magonjwa mbalimbali. Tumeombwa na watoto wenyewe tuelekeze nguvu sana kuhamasisha upatikanaji wa chakula mashuleni, kwamba watoto wengi wanashinda njaa mashuleni na hii ina athari kubwa sana. Awamu ya kwanza ni kwamba vikundi vya kina mama vilikuja kwa jitihada zao vyenyewe. Wamekuja na dhana ya Kisukuma inayoitwa Waponyamaswa. Vikundi hivi, maana ya Waponyamaswa wanasema ni tupa nyasi weka bati. Kwa jitihada zao wenyewe wameweza kutumia mavuno vizuri kwa kujenga nyumba za kisasa. Na sasa hivi Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeainisha mbinu inayotumika hii ya Waponyamaswa inaweza kutumika nchi nzima kuhamasisha ujenzi wa makazi bora, hususan ikiwa ni wao kwa wao. Tunadhani hii itasaidia serikali sasa kuweza kuwa na kampeni ya kitaifa ambayo maeneo mengi yenye changamoto za makazi duni wanaweza wakaja wakaiga Misungwi. Vikundi vilitoka kwenye kata 4. Misungwi ina kata 27, ina vijiji 114. Leo tunakutana hapa kuifanya kampeni hii ni ya kiwilaya iweze kufika kata zote 27, vijiji 114 na vitongoji 724 baada ya kuona manufaa yake makubwa.
Subscribe MCL Digital.